Karibu tena katika chaneli yetu hipendwa kabisa. Hii ni ya channel ya Amazing TV. Bwana, tupo kwenye mvua lakini tumekuja kitu cha kustajabisha kwamba tumekuja kwa jamaa ambaye yeye ana vitu ambavyo vimemsababisha ameoza mwili. Ni kijana mdogo. Sasa hatujajua je, chanzo cha kuoza yeye sehemu ya kichwa ni nini na kwa nini ameanza kuoza. Labda leo atakuja kutuambia hivi vitu vinatokana na nini. Bwana bro, habari ya saizi?
Salama niambie.
Fresh kabisa, siku nyingi.
Salama kabisa.
Labda bro wewe tumeona kwamba mwili wako unaoza, labda shida ni nini? Labda ambapo eneo ambalo unaoza ni sehemu la kichwa, labda kilikukuta kitu gani? Na unaonekana ni kijana mdogo afu una utajiri mkubwa, shida ni nini?
Kwanza wewe unataka uje kitu gani? Unataka ujue kitu gani kuhusu maisha yangu mimi labda kwa mfano, unataka ujue, yani ujue mimi iliweje kwa mfano. Unataka uje nini kwa mfano?
Samani bro, nitaka tu nijue kwamba shida kubwa, yani unajua tumezoea mtaani watu wanaanza kukushangaa sasa, unaoza kama hivyo, unaona hilo paji la uso kuna sehemu panatoa uchafu, shida kubwa ni nini?
Kitu cha kawaida haya ni masharti ya chama cha Freemason. Mimi kumbuka ni memba wa chama cha Freemason. Kwa hiyo ni masharti ambayo nimepangiwa. Kwa hiyo kuoza kichwa ni kitu cha kawaida. Sema watu huwa wanakaa wanashangaa. Lakini mimi binafsi kibinadamu unakuta kuna wakati mwingine sipendi, kuna wakati mwingine napenda, lakini kwa sababu ya pesa. Yote haya ni pesa za majini. Ndio unaona naoza hivi au na nipa kama jinsi unavyoniona.
Kwa hiyo unataka tuambie kwamba pesa za chama ndo sababu kubwa ya wewe kuoza sehemu ya kwanza kuoza sehemu ya mwili?
Ndio hivyo, kwa sababu ukiwa mwanachama chama cha Freemason kama mimi, kwa hiyo masharti mnapangiwa. Unajua ukishafanikiwa mara ya kwanza unakuwa umetoa kafara, mara ya pili ukishafanikiwa utaenda Marekani kule utapangiwa sharti. Kwa hiyo mimi sharti langu ambalo nilipangiwa ndio hilo hapa. Ni mengi ambayo nimepangiwa kwa sababu mimi ni kiongozi pia na nipata katika chama cha Freemason. Kwa hiyo natumika na majini, natumika na shetani katika chama chetu. Shetani mwenyewe ambaye nazungumzia ni Lucifer, ambaye ni shetani mzuri, ambaye ni jini mzuri. Kwa hiyo haya ni masharti ambayo mimi nafanya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine nakuta sipendi kuwa hivi au sikupenda kuwa kama hivi. Nimeamua nipambane kwa sababu kama mimi sitaki kufanya kazi, sitaki kufanya nini, nipate pesa za majini. Unajua ukifanya hii sharti kama ile hapa unakuwa unapata pesa za majini. Kwa hiyo ni sharti kama sharti jingine la kawaida kwangu mimi naona ni kitu ambacho ni cha kawaida.
Sasa unajua kwamba kitu ambacho kinashangaza wengi kwamba unaoza katika paji la uso na tunaona hiyo sehemu inatoa harufu, labda wewe hupati kinyaa chochote cha kuona hiyo sehemu inaoza.
Kwa mimi ambayo napenda pesa, ambayo napata pesa za majini, kwa sababu unakuta mimi hela zangu ziko hapa. Ina maana hizi baada kila siku jioni naenda na kuna akapela fulani ki Mark Palace, naendaga natoa kitambaa, nikitoa kitambaa hao funza wakitoka wanamwagika, kwa hiyo funza wakishamwagika ndio napata pesa za majini. Ina maana zile pesa ambazo mimi nilizonazo. Kwa hiyo sioni kama ni mateso kwangu mimi, harufu ni mbaya lakini mimi naona harufu ni nzuri zaidi kwa sababu ndio pesa zangu ziko hapa. Lakini kwa jamii au mke wangu pia kuna wakati mwingine ananikimbia, anaondoka hata mwezi, lakini nikishapata hela anarudi. Kwa hivyo, kwa hiyo unakuta wakati mwingine mke wangu hivyo ndo ni mvumilivu, nilioa mke wa kwanza, lakini mke wa pili huyu mama Msabaha ndo mtu ambaye ameweza kuvumilia. Mke wa kwanza aliondoka.
Kwa hiyo unataka kutuambie mke wa kwanza aliondoka sababu kubwa kwamba ni kulingana na hayo masharti ambayo ulipewa, au sababu kubwa inayofanya hivyo ya wewe ni nini? Labda maana umetuambia unaoza kama hivyo, ina maana unaoza takriban kwa muda gani? Au wewe kuoza hilo paji la uso na kutoa usaha kama hivyo ni milele?
Hapana, kuoza sio kila siku. Kuoza kwa sababu mimi kwenye chama cha Freemason nyota yangu ambayo walivyoiangalia nyota yangu, waliangalia mimi nyota yangu ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo Jumatano ndio siku yangu ambayo mimi nafaa manuio ya majini, mafuu yangu ambayo ni mafuu ya marijuani yanafanya kazi, na jini yangu jini ya Mliati, jini ya Afriti, jini Zoa, jini Goza na huyu jini Subiani anafanya kazi. Kwa hiyo ni siku ya Jumatano. Mara nyingi huwa Jumatano na Jumapili. Kwa hiyo Jumatano ndio huwa naamka kichwa kimeshaoza. Kuna baadhi unapoamka hivi unasikia maumivu, yani unasikia maumivu makali mpaka moyo unaanza kuuma, lakini haufi. Unaambiwa haufi. Yani kuna nguvu ambazo huwa zinakuja ukiwa umelala. Kwa hiyo ninapokuwa nimekaa hivi unakuta ndio kichwa kinaanza kusumbua. Kichwa kisumbua naanza kuona funza wanatembea, wewe unawasikia, lakini haumi.
Hivi unaweza labda ukafunua kidogo ukaisogelea kamera watazamaji waweze kuona hapo sehemu iliyooza, labda unaweza ukafunua ukasogeza hivi paji la uso kidogo. Labda ufunue kidogo tuone, funua kidogo hiyo sehemu waone.
Ni kitu kigumu kwa sababu unajua ni siri za chama cha Freemason mwenyewe. Sipendi watu kuona wanaona hivi. Mimi nataka nionekane mimi mwenyewe tu peke yangu na mke wangu, kwa sababu hii ni siri yangu. Ndio maana sitaki mtu ajue kama mimi niko Freemason, sitaki mtu ajue kama mimi na Natoka hapa sipendi kuona picha. Kwa hiyo hata watu wanapokuja kuona unavyoniambia nifungue hivi, moyo wangu bado unakataa sana.
Bwana, hii ni hatari kubwa. Unayemuona kijana kwamba sehemu ya paji la uso anaoza kabisa sehemu ya paji la uso. Ni tajiri mkubwa kama mnavyomuona, yupo kwenye ndinga yake kali, lakini bwana, mwili wake yeye in general unaoza. Ana sehemu anayoza ni paji la uso tu, anaoza kama hivyo, anatoka usaa na finye finye na wale wadudu ambao wanaonekana kitu kimeoza. Lakini anakwambia baada ya hapo yeye akioza kama vile huwa anakuwa ni tajiri. Atatuonesha sehemu ambapo mtajionea interview vizuri, muone sehemu ya paji la uso anavyovaa. Kwa hiyo hicho kichwani unachovaa ni kitu gani? Kitambaa ulipewa au inakuwaje?
Cha ndani ni sanda ambayo nimepewa, ni sanda ambayo ni ya maiti. Maiti alishakufa lakini misanda yake natumia. Ni sanda ambayo ipo ni kama vile manuio fulani. Kwa hiyo hapa ni kama kiambatizi ambacho kwenye chama wanakiita kitanzandimi, ambayo kitanzandimi lazima unacho kama kiambatishi. Na hii kofia ya juu ambayo nimevaa hii ni kofia tu ya kawaida. Kwa hiyo watu msishangae sana, lakini hichi cha ndani ni sanda. Kwa hiyo lazima sanda kwanza, sababu unajua sisi chama cha Freemason, mimi na masharti makuu mawili. Sharti ambalo hili nimependa tu kutoa kama ni siri, lakini sikutakuwa nizungumze. Masharti nyingine ambayo huwa nipo ni huwa na maiti pembeni. Maiti huwa ina, ukilala usiku kuna wakati mwingine siku ya Jumatano hii ambayo ni siku yangu, maiti huwa inatokea pale. Kwa hiyo maiti ikishaamka huwa napata pesa. Kwa hiyo napata pesa ambazo mimi naweza kuishi. Kwa hiyo kama hivi ukuta umelala umeamka hivi naingia labda milioni 20 pale kwenye kitanda ambacho umelala.
Bwana, unasikia idadi ya pesa zinazotajwa. Idadi ni nyingi, anataja kiwango kikubwa, lakini unaambiwa kwamba mwili wake yeye lazima uoze kama hivyo. Ameoza katika paji la uso. Itakushangaza wewe ambaye hujasubscribe, na kuomba kwanza usubscribe channel hii yetu ili tuendelee na pale uzidi kupata taarifa zaidi. Kwa hiyo kwamba eneo kubwa la mwili ni lazima aoze. Akishaoza atakaa siku kadhaa, baada ya hapo ndipo mwili wake utakuwa clear na atarudi katika hali yake. Tumemwomba afunue hilo eneo, hataki kulifunua. Japo tumemwomba bwana, tunaomba ufunue kidogo tulione hilo eneo. Kadai kwamba atatuonesha, japo ataonesha kidogo. Abu, unaweza ukavuta kidogo akaona watu jinsi gani hapo usaa ulivyokutoka, labda waone kwa mbali kwa mbali jinsi gani bwana usaa unamtoka. Unavyomuona unaona kwamba hilo sehemu ya paji la uso ameoza. Kama unavyomuona hivyo ameoza. Kikubwa kwamba ni masharti ambayo amepewa katika chama. Wewe usitake kujua. Ni vitu kidogo vinatisha, lakini pole sana. Ni vitu kidogo vinatisha, lakini bwana pole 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 sana kijana. Ni vitu kidogo vinatisha, lakini ndo hali halisi ya maisha. Unaambia bwana, kwenye maisha kuna changamoto zito sana. Kwa hiyo wewe ambaye utakuwepo hapo kama msikilizaji, utakuwa unanisikiliza vyema kabisa kwamba kijana amepata maafa makubwa na ni masharti makubwa ya chama ambayo yanapelekea anaoza hiyo sehemu, lakini mwisho wa siku ana mali nyingi, maisha yake classic. Je, nini alikipitia kwa huyo mtaalamu na mambo gani yanamkuta? Ni vitu vingi. Tunaendelea naye na interview. Chao mpaka wakati mwingine.